Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe ametoa taarifa rasmi kuelekea msimu unaokuja, ambapo ameeleza kuhusiana na mambo mbalimbali ikiwemo timu hiyo jinsi gani itaingia kambini na tarehe gani, lakini pia kwenye swala zima la wachezaji ambao wamewasajili na uuzaji wa jezi za timu hiyo. Ali Kamwe ameeleza kwamba timu ya Yanga itaingia kambini rasmi Julai 10 mwaka 2023, ambapo itaingia kambini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajiandaa na msimu unaokuja wa 2023 2024. Lakini pia ameeleza kwamba ni siku hiyo hiyo pia kocha mkuu wa timu hiyo Miguel Gamondi atawasili kwenye viunga vya Avic Town kuonana na wachezaji ambao watakuwa tayari wameshawasili kwenye kambi hiyo na kujiandaa na msimu unaokuja. Ali Kamwe amesema kuwa sababu kubwa ya timu ya Yanga kubakia Avic Town ni kutokana na muda ambao umesalia kwa ajili ya kujihakikisha kwamba wanajiandaa na ligi kuu, lakini pia michuano ya kimataifa ya CAF ambayo itaanza kutimua vumbi kuanzia Agosti mwaka huu. Ali Kamwe amesema kuwa baadhi ya wachezaji ambao watakuwa wanawasajili kwenye timu hiyo watakuwa ni wa kigeni ambao hawajawahi kabisa kucheza kwenye mazingira ya Tanzania, hivyo wameona ni vema kuwaacha wazoee mazingira hapa nchini Tanzania, lakini pia wazoee vyakula pamoja na mazingira ambayo watu wanaishi ili kuhakikisha kwamba msimu unaokuja usiwe wa tabu kwao. Lakini ameongeza kuwa wachezaji hao pia hawatocheza kwenye nchi hizo ambazo wengine wanakwenda kuweka kambi. Kwa mfano, kwa klabu ya Simba wanakwenda kuweka kambi pale nchini Uturuki, lakini pia kwa upande wa Azam FC na Singida Fountain Football Club wao wanakwenda pia kuweka kambi nchini Tunisia. Kwa hiyo amesema kuwa kwa wachezaji ambao Yanga wanawasajili hawawezi kwenda kucheza kwenye hizo nchi ambazo wengi wangetamani kuiona timu ya Yanga ikienda kuweka kambi, bali watacheza hapa hapa Tanzania, Mkwakwani, watakwenda Kigoma, watakwenda Tanga. Kwa hiyo wameona ni vema kuwaacha hapa Tanzania ili waweze kuzoea mazingira, lakini pia waweze kuwa fit kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwapa furaha mashabiki wa timu hiyo kwenye msimu unaokuja wa 2023 2024, huku ikikumbuka kwamba msimu ulioisha Yanga walimaliza wakiwa mabingwa wa ligi kuu, mabingwa wa kombe la shirikisho la Azam, mabingwa wa ngao ya jamii, lakini pia finalist wa CAF Confederation Cup. Ali Kamwe amesema kuwa kwa upande wa jezi za timu hiyo, timu ya Yanga itazindua jezi zake mwishoni mwa wiki hii, ambapo itakuwa ni mapema kabisa kabla ya kwenda nchini Malawi ili kuhakikisha kwamba kipindi wanaondoka basi jezi zinaenda kuwafikia wananchi popote pale walipo, ambapo ameeleza kuwa kwa bei ya jumla jezi hizo zitakuwa zikiuzwa 32,000, lakini pia kwa bei ya rejareja jezi hizo zitakuwa zikiuzwa shilingi 40,000 kwa kila pisi au kwa kila mtu ambaye atakwenda kununua kwenye duka lolote lile ambapo jezi za Yanga zitakuwa zikipatikana. Kwa upande baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakihusishwa nao msimu huu, Ali Kamwe ameeleza kwamba tayari wameshakamilisha sajili zao zile zote ambazo walikuwa wakizihitaji. Kwa hiyo kwa wale wachezaji ambao Yanga walikuwa wakiwafukuzia msimu huu, basi wameshawakamata na kuwalambisha mikataba yao ambayo walikuwa wakiwahitaji, huku akigusia kwamba jezi nambari 6 atakuwa ni mchezaji wa mwisho kabisa kusajiliwa. Ikumbukwe hii jezi nambari 6 amekuwa Ali Kamwe akibrandi mara kwa mara na kusema kuwa mchezaji huyo ni balaa, ni zaidi ya Faisal ambaye alikuwa akipiga mabeauty beauty. Kwa hiyo akasema kuwa jezi nambari 6 atakuwa ni mchezaji wa mwisho kabisa kutambulishwa rasmi kwenye timu hiyo. Kwa kifupi tu, ambao wachezaji walishawahi kuvaa jezi nambari 6 kwenye kikosi cha Yanga ni pamoja na Mbuyu Twite Mwamba ambaye alikuwa akirusha mipira kama vile amepiga kwa mguu, lakini pia mwingine ni Faisal Salum ambaye amejiunga na Azam FC. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba wachezaji ambao wamewahi kuvaa jezi nambari 6 kwenye kikosi cha Yanga walikuwa wakifanya vizuri sana, wakifanya makubwa sana, jambo ambalo linawafanya kuwa wanaipa heshima jezi hiyo nambari 6. Na msimu huu ameeleza kuwa mchezaji ambaye anakuja kuivaa jezi hizo ni mchezaji mwenye hadhi kubwa, mchezaji wa kimataifa ambaye anastahili kabisa kupewa jezi nambari 6, ni midfield maestro. Ngoja tuone, tusije tukaona kama sifa zinazidi kama vile beki la chani, alafu mwisho wa siku mambo yakawa tofauti, akawa anasugua benchi. Kwa taarifa zaidi usisahau kusubscribe na kuturn on post notification kwa ajili ya kuendelea kupata habari zote za kimichezo kila saa, kila dakika.